بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, tukijumuika katika siku tukufu kama hii, ikiwa ni siku ya kwanza katika mwezi wa Shaaban, tukiwa tumeafikiwa kumaliza na kukamilisha moja katika miezi mitukufu ambayo ni mwezi mtukufu wa Rajab, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie zile ambazo tumeafikiwa kuzifanya za taa, na atusamehe na kutufutia yale ambayo yametokana na taksiri yetu katika hali yetu ya kibinadamu, pamoja na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingia katika mwezi wa Shaaban, na tukizidi kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tukimwambia Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna Ramadan ghaira faqidina wala mafqudin, kama vile walivyokuwa watu wema as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, walivyokuwa wakipatiliza munasaba na munasabat za Kiislamu ambazo zatupitia na zilizokuwa zikiwapitia na wao, walikuwa wakipatiliza kufanya taa na kufanya mema na kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa ni ada na dasturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ahadithi mbalimbali zimepokewa kwake yeye mtume sallallahu alayhi wasallam, au tukielezwa hali yake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masiku ya mwaka na katika miezi mbalimbali, alikuwa na ahwal, alikuwa na hali mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutufundisha namna ya kuhuisha munasaba katika munasabat za Kiislamu, namna ya kupatiliza fursa ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mitukufu, akitusisitiza kufunga, akituonyesha namna ya kuomba, akikithirisha adhkar na dua na mengineyo, mambo mbalimbali ambayo yamepokewa kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Muislamu anatakiwa aishi katika hali ya almuraqaba, aishi katika hali ya kuchunga mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na katika hali ya kuchunga nafsi yake isipite wala isivuke mipaka alowekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yanapatikana katika mambo ya mwaka mzima. Tunapojifunza kushughulikia munasabat, ni ima munasaba yatufundisha dars katika durus za kiimani. Tunapopitiwa na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tukajifunza namna alivyokuwa na subra Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa mvumilivu Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyopitia misukosuko katika maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna alivyoafikiwa na Mola kufaulu kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo Mtume. Twajifunza yote hayo kwa sababu na sisi tuweze kuvuka matatizo, tuweze kuwa ni wavumilivu, tuweze kuwa ni watu ambao wanaweza kuvuka yale mazito ambayo yatakuja kuwapata kwa sababu ya mafunzo tunayojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipopewa nusra ya kugura na kwenda kuasis daula Islamia. Tunapotizama tukio la Isra wal Mi'raj ambayo imetupitia siku chache zilizopita, ni kwa sababu twajifunza masomo mbalimbali kutokamana na matukio kama haya. Tumejifunza namna Mtume alivyoteswa, tukajifunza namna Mtume alivyokuwa na msimamo wa kutumikia dini na kufikisha risala na kutekeleza majukumu aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyokuwa na indhibat, namna alivyokuwa ni mwenye kujidhibiti nafsi yake katika kufikisha na kufikia malengo aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huku akiyabeba mambo mbalimbali ya mateso, ya maudhi mazito ambayo amepambana nayo. Twajifunza hayo yote kwa sababu tuishi na tubakie katika hali ya darasa za milele au darasa za kuendelea, ili tubakie katika hali ya istiqama katika maisha yetu, tuwe tunajifunza kila tunapopitiwa na tukio katika matukio ya Kiislamu. Na haya ndio malengo ya watu kukumbuka historia yao, na haya ndio malengo ya watu kukumbuka tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ndio malengo ya watu kuhuisha na kushughulika na munasabat kama hizi, si kwa sababu watu wamekosa la kufanya, au sio kwa sababu watu wanakimbilia kufanya mambo ya bid'a au munkar, bali watu wanajaribu kujipatia masomo na durus na mafundisho ambayo yamekusanywa na matukio hayo, yamekusanywa na munasabat kama hayo. Ndio maana tukawa sisi kila tunapopitiwa na hal au munasaba inayotukumbusha Uislamu wetu na inayotukumbusha maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawa tunakimbilia si kwa sababu lingine, bali ni kwa sababu ya kujifunza masomo mbalimbali katika matukio hayo. Tumeingia katika mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban ni moja katika miezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali fulani tofauti ndani ya mwezi kama huu wa Shaaban, na ndio maana tukakusudia kuzungumza katika khutba yetu ya leo tukieleza na tukiangazia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa Shaaban. Kwani Mtume alikuwa na hali gani katika Shaaban? Au katika Shaabani kuna nini haswa? Tumetangulia kufungua mazungumzo yetu kwa aya tukufu alosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya hii ambayo ni aya ya kuwaamrisha waumini wamswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufahamishwa waumini kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanammiminia na kumwombea, malaika wakimwombea rahma na istighfar kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola akimteremshia rehma na akimrehemu na kumteremshia baraka na rahamat Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukatakwa na kuamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, Mukamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, mukaamini maamrisho yake, mukaamini mitume wake, mukaamini vitabu vyake. Leo munaamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam na mumtakie rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na muwe katika hali ya alistislam na hali ya kumfuata na hali ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya kama hii ulama wanatueleza kwamba ni miongoni mwa aya ambazo zimeteremka katika mwezi wa Shaaban. Yani aya hii, aya ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamrishwa sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni aya ambayo imeteremka katika mwezi wa Shaaban. Hakuna anayefahamu hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha amri kama hii ya kuswaliwa Mtume katika mwezi wa Shaaban. Ndio maana ulama na as-salafu salih wakawa wao wanakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kupatiliza munasaba ya uteremsho wa aya kama hii, kwa sababu ya kupatiliza nafha na baraka na rahma ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika taa kama hii, katika ibada kama hii ya kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ulama wakawa wanaita shahru Shaaban ni shahru salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wa swala ya Mtume, ni mwezi wa kukithirishwa kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kupatiliza munasaba kama tulivyosema. Ikhwata al-iman wal-Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hali gani katika mwezi wa Shaaban? Na kwa nini tutake kujua Mtume alikuwa na hali gani katika mwezi wa Shaaban? Na kuna umuhimu gani wa kujua Mtume alikuwa na hali gani katika Shaaban? Hilo au haya ni maswali ambayo kila Muislamu anajua faida yake na anajua majibu yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala alitufahamisha na akituambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Anatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala akitufahamisha kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi munayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema, munayo mfano mwema wa kuiga kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mola ametupa masala au kadhia kama hii kwa sura ya khabar, akituambia nyinyi hakika munayo kielezo chema na mfano mwema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa binadamu anahitaji au ana tabia ya kutaka kumuiga mtu aliyemshinda katika jambo, au aliyepata sifa fulani katika sifa, au aliyejulikana kuwa ni mtukufu, au aliyejulikana kuwa ni mzuri, au aliyejulikana kuwa ni mtu mwenye tabia njema, au akajulikana kwa sifa yoyote ambayo ni sifa ya kuvutia watu. Bali watu wana tabia ya kuiga hata katika machafu pia, kwa sababu fulani amesifiwa kwa sifa fulani ya uchafu, sifa hiyo ikamtangaza, basi wale ambao wanapenda kutangaa bila kujua ni jambo gani ambalo la watangaza, wako tayari kuwaiga hao wabaya waliotangaa kwa mabaya, kwa sababu ya kutaka kujulikana na kwa sababu ya shuhra na kwa sababu ya kutambuliwa na watu, hata kama ni kwa njia ya maasia. Kaif ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaa kwa mema, ametangaa kwa akhlaq, ametangaa kwa uzuri, ametangaa kwa kila tabia njema alosifiwa nayo na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, Mtume anaambiwa kwamba wewe uko juu ya tabia njema. Leo anayefaa kuigwa ni nani kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anayefaa kufuatwa na kuigwa katika kila nyanja za kimaisha. Tizama katika kila kona ya maisha unayohitaji wewe, Bali ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam utampata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswatun hasana, ni mfano mwema na ni role model ambayo twafaa kujifananisha naye na twafaa kumwiga na twafaa kuishi vile alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usimlete Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matibabu, katika biashara, katika muamala, katika akhlaq, katika jamal, katika kila hali aliyokuwa nayo, bali hata katika kukasirika kwake, kufurahika kwake, dhihaka zake, nidhamu yake, kila namna utampata kwamba hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi twafaa kumweka mbele yetu na kumwiga na kumfuata katika nyanja zote za kimaisha. Kwa ajili hiyo alipotwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah, hakika nyinyi munayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi rasulillah, katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwake yeye, tabia, umbo, akhlaq, mazungumzo, matembezi, maisha, kila namna. Lakini ni nani ambaye atamfanya Mtume ni kielezo chake? Ni nani atakayemweka Mtume kuwa ni mfano kwake? Ni nani ambaye yuko tayari kujifananisha na Mtume? Mola anatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah, kwa yule anayemtarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala, si kila mtu. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anamtarajia Mola kwamba mimi natarajia kitu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal yawmal akhir, na akatarajia siku ya akhira, yani mimi namtaka Mola na mimi nataka siku ya akhira niwe ni katika wenye kufaulu. Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Mola na kumkumbuka Mola sana. Ukiwa na sifa tatu hizi ndani ya moyo wako, ndipo hapo wewe utatamani uwe ni mtu wa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa wewe umejaa ndani ya moyo wako mengine ambayo hayatajiki, wewe ni mtu wa ulimwengu, wewe ni mtu wa materials, wewe ni mtu wa anasa, wewe ni mtu huna habari na akhira, wewe ni mtu huna habari na dini, wewe ni mtu huna habari na dhikrullah, basi Mtume hawezi kuwa ni qudwa kwako wewe, kwa sababu hujamweka awe ni qudwa kwako, hujamweka kuwa awe ni kielelezo kwako wewe, hujamweka awe ni mfano kwako wewe. Ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Ukiwa umeafikiwa kuwa na sifa ya anta turidu Allah subhanahu wa ta'ala, yani wewe unamtaka Mola subhanahu wa ta'ala, na neno la liman kana yarju Allah, anayemtarajia Mola, ni neno kubwa sana. Yani wewe taharukati zako, matendo yako, mazungumzo yako, kusaidia kwako, kutembea kwako, kulala kwako, kufanya biashara kwako, kusimama, kuwa katika uongozi kwako, kuwa katika utumishi kwako, kuwa katika ufanyikazi wako wewe, basi wewe unakuwa yote hayo unayafanya liajli llah, unamtarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe unamtarajia Mola katika maisha yako yote. Kisha baada ya hapo na unatarajia akhira uwe na daraja, akhira uwe na kitu angalau cha kukuokoa. Baada ya yote hayo ukawa tadhkurullah subhanahu wa ta'ala, ukawa unamtaja Mola mara kwa mara, na unamtaja Mola sawaan kwa dhikrul lisan au kwa dhikrul qalb. Yani wewe unamhudhurisha Mola katika maisha yako, wewe unaishi anavyotaka Mola subhanahu wa ta'ala. Hapo Mtume atakuwa ni qudwa kwetu sisi, hapo Mtume atakuwa ni role model kwetu sisi, hapo Mtume sisi tutakuwa tunatamani kuishi anavyoishi yeye sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo, hili ni jibu la kwamba Mtume alikuwa na hali gani katika Shaaban. Ni kwa sababu tutakapojua hali ya Mtume ndiyo tutaweza kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyotakwa na Mola subhanahu wa ta'ala kumuiga, ndiyo tutaweza kuishi anavyotaka yeye. Ikiwa hatukuweza kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuweza kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hatukuweza kutambua matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuweza kutambua hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutoweza kuishi hali ya Mtume, hatutoweza kuishi tabia za Mtume, hatutoweza kuishi muamala wa Mtume, hatuwezi kujipamba na sifa za Mtume kwa sababu hatuzijui wala hatumjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukawa na haja ya kujua angalau ikiwa tumepitiwa na mwezi wa Shaaban. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, lam araka tasumu fi shahrin min ash-shuhuri ma tasumu fi Shaaban. Anamwambia, ya Rasulullah, sijakuona wewe ukifunga katika mwezi, katika miezi yoyote, yani katika mwezi wowote katika miezi sijakuona wewe ukifunga kama unavyofunga Shaaban. Alitaka kujua siri ya funga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ibada ya kufunga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban. Akamwambia, ya Rasulullah, sijakuona ukifunga wewe mwezi katika miezi kama unavyofunga Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu fihi nnas au yaghfulu nnasu fihi. Anamwambia huo ni mwezi ambao watu wameghafilika ndani yake, baina Rajaba wa Ramadhan, kati ya mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhan. Mwezi huu wa katikati ni mwezi ambao watu wameghafilika nao. Akaendelea kumwambia, wa huwa shahrun yurfa'u au turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Namwambia ni mwezi ambao amali za waja zaaridhiwa na zawekwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu anaonyeshwa matendo ya waja ya mwaka mzima katika mwezi wa Shaaban, watu wametenda nini na wamefanya nini. Kisha Mtume akaendelea kusema, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, mimi kwa ajili hiyo napenda amali yangu ipelekwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, aonyeshwe Mola Subhanahu wa Ta'ala nikiwa katika hali ya kufunga. Mwenyezi Mungu aweza kunihurumia lau kutakuwa na majongo katika matendo yangu. Wa hashahu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hawezi kuwa na majongo katika matendo yake, lakini ni mafundisho anatufundisha, ni tarbia anatulea, ni malezi anatulea, ni njia anatuonyesha. Anatuambia ni mwezi ambao amali za waja zapelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mimi napenda amali yangu ipelekwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala nikiwa katika hali ya kufunga. Ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeambiwa na Mola, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima, huyu ambaye amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yake yatakayokuja, kumaanisha hana madhambi yaliyotangulia wala yatakayokuja, lakini anatuambia kwamba yeye anafunga mwezi wa Shaaban kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza alimfahamisha na Aisha akimwambia, huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, ni mwezi ulioko baina ya Rajab na Ramadhan. Na hapa twajifunza tena mafundisho mengine kabla hatujakamilisha hayo ya kwanza, kumaanisha pale tunaposisitizana na kuhimizana kufunga katika mwezi wa Rajab au kufanya taa katika mwezi wa Rajab au kuleta adhkar katika mwezi wa Rajab, ni kumaanisha hii ndiyo hali ya Mtume na hali ya salaf na hali ya masahaba waliokuwa kabla yetu, kwamba mwezi wa Rajab kwao ulikuwa ni mwezi wa taa, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa adhkar, ni mwezi wa sadaqat, ni mwezi wa tilawatul Quran, ni mwezi wa kufunga kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mola, kuwa ni moja katika miezi mitukufu. Kwa sababu hata mapigano ya halali ya jihad Waislamu walikuwa hawapigani katika mwezi wa Rajab na katika miezi mitukufu, ila ikiwa wameshambuliwa au wamevamiwa. Sasa ikiwa hawaendi katika jihad fi sabilillah, walikuwa wanakaa kufanya nini? Walikuwa wanashughulika na nini?
Wanashughulika kusoma, wanashughulika kwa taa, wanashughulika kwa ibada, wanashughulika kujitayarisha, wanashughulika kujiweka katika daraja za juu, kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatambua kwamba watu wanapomaliza kushughulika na taa na ibada katika Rajab, wakiingia katika Shaabani wanaghafilika na ibada, wanaghafilika na zile taa za nyongeza, wanatekeleza yale ya kawaida ya faradhi peke yake na mengine ya sunna ya kawaida, lakini mwezi huu hawatambui fadhila yake. Ndivyo alivyoeleza al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kueleza maana ya hadithi hii. Anasema hii inatupa uwazi kwamba Waislamu na salafu salih walikuwa hawaghafiliki na mwezi wa Rajab kufanya taa. Wanaghafilika watu, si wao tu, watu wa kawaida na mwezi wa Shaaban. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatukumbusha, akatwambia ibada katika masiku au masaa ambayo watu wameghafilika nayo, ukifanya unakuwa na daraja kubwa, na ndio siri ya ibada. Pale watu walipoghafilika, ukihuisha wewe unakuwa katika daraja nyingine, kwa sababu umemkumbuka Mola kwa wakati ambao watu wameghafilika na Mola. Ndio tukatajiwa nyakati mbalimbali kama vile karibia alfajiri, kama vile baina almaghribi wal isha, kama vile masaa ambayo watu wameghafilika wakati wa duha, na nyakati zingine ambazo watu wameghafilika kufanya ibada kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Wewe ukakumbuka kufanya taa, basi wewe uko katika daraja ya juu, kwa sababu umemkumbuka Mola kwa nyakati ambazo watu wengi wameghafilika kufanya taa. Sababu ya kwanza Mtume akabainisha kuwa ni watu kughafilika na ibada katika mwezi wa Shaaban. Thaniyan, akamwambia Shaaban ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anapelekewa amal ya waja kwa mwaka mara moja. Kuna raf'ul a'mal ya kila wiki, Mwenyezi Mungu anaonyeshwa amal kila siku ya Alhamisi, imekuja katika hadithi. Na kuna raf'ul a'mal ya mwaka mara moja katika mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyeshwa amali ya waja, wa huwa a'lamu bihi. Mwenyezi Mungu hahitaji kuonyeshwa, anafahamu. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua pepeso la macho yako unapepesa kwa sababu gani, na anafahamu mawazo ya moyo wako yanawaza nini, lakini anaonyeshwa kwa sababu ya kushuhudishwa na yeye kuwashuhudisha malaika na wale ambao anawashuhudisha amali ya waja wake, na kila mmoja kuonyeshwa matendo yake mazuri au mengine ambayo si mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, mimi napenda amali yangu ipelekwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya kupelekwa amal kwa Mola katika mwezi wa Shaaban nikiwa katika hali ya kufunga. Na Nana Aisha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani illa qalila, yani alikuwa akifunga sana, bali katika riwaya anasema bal kana yasumu Shaabana kullahu, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote. Na riwaya illa qalila, na Waarabu wanaposema kana yafalu kullahu inamaanisha kwamba alikuwa akifanya kwa wingi zaidi, kiasi ambacho kwamba kile kichache ambacho alikuwa hafungi haitambuliki kwa sababu ya namna alivyokuwa akifunga kwa wingi sana katika mwezi wa Shaaban. Fuata al-imani wal-Islam, ya kuelezwa ni mengi ambayo yamefungamana na mwezi wa Shaaban, lakini moja ambalo la kwanza au moja ambayo imetangaa zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa katika hali ya taa, alikuwa katika hali ya ibada, hasatan ibada ya kufunga, wala sio kwa ni zoezi la kufanyia mwezi wa Ramadhan, bali unafunga kwa sababu Mtume alikuwa akifunga na ni sunna kufunga mpaka karibia Ramadhan, isipokuwa kuna hadithi inasema msitangulie Ramadhani kwa siku moja au siku mbili, na ulama wanasema ni kwa sababu hizo ni siku ambazo zinakaribia yaumu shak. Hutakiwi wewe ufunge funge karibu na Ramadhani bado siku moja, ili usije ukaingia katika kutatiza watu ukafahamika labda unafunga Ramadhani, au wewe ukajitatiza au ukafunga siku ya shaka. Na kufunga yaumu shaki ni haram. Mtume anasema man sama yauma shaki faqad asa Abul Qasim, au kama qala, Mtu akifunga siku ya shaka basi atakuwa amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kukithirisha swala ya Mtume. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao ndani yake kulipatikana kubadilishwa qibla kutoka Baitul Maqdis kuregeshwa katika Al-Kaaba upande wa Al-Masjidul Haram. Mwenyezi Mungu abadilishe hali zetu mbaya, turudi katika hali mzuri kama alivyobadilisha qibla kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwelekeza Al-Baitul Haram. Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao salafu saleh walikuwa wakipiga makamama kusoma Qur'an kwa sababu ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhan. Tukithirishe kusoma Qur'an mwezi wa Shaaban, ndani yake kuna Lailatul Nisfi min Shaaban ambayo ni leila insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie na atufikishe, tutakuja kueleza fadla yake na tutakuja kuelezwa fadla yake insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.